Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, nimeona bora na wewe nikusogezee habari hii kwa sasa hivi ambayo inamuhusu Nandy. Nandy kwa sasa hivi ambaye ni biharusi wetu mtarajiwa, biharusi ambaye anakaribia hivi karibuni kufunga ndoa na Billnass, kitu ambacho ni cha heri, kitu ambacho ni cha furaha. Watu wengi tunasubiri hiyo siku ifike kwa hamu, tuone biharusi wetu Nandy na babu harusi wetu Billnass wafunge ndoa kwa furaha na Mungu hawabariki kwenye ndoa yao hiyo. Lakini yote kwa yote, gumzo laibuka baada ya Nandy kwa muda mrefu kukanusha kwamba yeye si mjamzito. Kwenye interview zake tofauti tofauti, watu wakimzungumza kwamba Nandy ni wewe ni mjamzito. Nandy akikataa kusema kwamba si mjamzito, lakini bwana, kuna video yake moja ya muumbua Nandy baada ya kushuka kwenye ndege. Kuna video yake moja inamuonesha Nandy akishuka kwenye ndege, lakini jinsi anavyotembea Nandy anaonekana kama ni mjamzito, lakini pia tumbo lake inaonyesha kama mtu ambaye ni mjamzito ila mwenye mimba ambayo ni ndogo, bado haijaanza kuonesha kivile. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kusema jamani, Nandy kiko wapi? Embu hona tumbo linaanza kukuumbua sasa, unaonekana kama ni mjamzito afu bado unakataa, kwa nini? Nandy hawajibu mashabiki wake baada ya comment tofauti tofauti, watu wakimzungumzia kuhusu ile video. Nandy hawajibu kwamba hawaambia jamani, embu niacheni, acheni kuniandama. Watanzania mmezidi sana kunisema, kunizungumzia. Kwani nikibeba mimba kuna kitu gani cha ajabu? Au mimi si mwanamke? Mimi ni mwanamke ambaye niliokamilika. Kwa hiyo hata kama nikibeba mimba ni siri yangu, siwezi kusema hadharani mimi ni mjamzito, mimi ni mjamzito, kitu ambacho mimi si wa kwanza kubeba mimba. Kuna wanawake wengi washazaa, washabeba mimba na wana watoto. Kwa hiyo kubeba mimba ni kitu cha kawaida, ila kwa upande mwingine mimba si jambo la kutangaza sana na kusema kwamba kila mtu akajua. Ushaona mimba kama mimba, mimba huwa inaonekana, mimba huwa haina siri, kama jinsi nyinyi mnavyosema kwamba mnaniona tumbo langu kubwa, tumbo langu linaonyesha kwamba nina mimba, mimba ambayo inaonekana bado ndogo, haijakuwa. Basi kama kweli nina mimba, mimba itaonekana, ila kunizungumzia vibaya na kunisema mimi sipendi, kwa sababu mimi ndo ninajua na Billnass ndo anajua, ambaye ni mume wangu mtarajiwa, kwamba kama mimi kweli nina mimba au mimi sina mimba. Nyie mnasema na mimba, mnajuaje? Labda nimenenepa au labda nguo nilovaa imetuna, kwa hiyo imeonyesha kama nina kitumbo fulani. Unajua kuna baadhi ya nguo mkivaa, mfano kama ya makoti yetu, inawezekana ndani ukavaa labda topu au ukavaa singlet, alafu nje ukavaa koti. Kwa makoti yana asili kama ya kutuna fulani hivi. Kwa huenda kwenye kipindi ambacho nachukua ile video nilikuwa nashuka kwenye ndege, huenda kitumbo ikaonekana kama kimetuna, kumbe likawa ni koti limetuna. Afu na nyinyi muda ule ule mkaona kwamba eti mshapata mada ya kuongea na kunizungumzia. Hebu Tanzania acheni bwana. Hayo ni maneno ya Nandy akiongea kwamba jamani, akiwaachana Tanzania kwamba wale ambao wanamwambia kwamba yeye ni mjamzito, yeye ana mimba, Nandy amesema hacheni, kwa sababu yeye pia ni mwanamke. Kwa hata kama akiwa na mimba yeye hawezi kusimama akachukua sijui simu akajirekodi akaanza kusema jamani mimi nina mimba, kitu ambacho hicho hakiwezekani, kwa sababu anajitambua, anajielewa na anajiheshimu pia. Pia yeye ana wazazi na ana ndugu, pia yeye sasa hivi ni mchumba wa mtu, ni mke mtarajiwa. Pia yule mume wake ambaye anatarajiwa kumuoa ambaye ni Billnass ana ndugu, ana wazazi, ana marafiki, ana majamaa. Yeye atapoanza kuchukua simu na kuanza kujirekodi, kujionesha sijui ni mjamzito, kusema mtandaoni, kuna wengine hawapendi. Kwa hiyo haitoleta heshima nzuri wala haitojenga picha nzuri kwa upande wake, hata kwa upande wa familia yake, hata kwa upande ambao wa mume wake ambaye anataka kumuoa. Nandy akiongea, jamani, acheni kuzungumza vitu ambavyo hamvijui. Kama kweli ana mimba kama jinsi mnavyosema, Nandy hawajibu kwamba akisema kwamba kama kweli ana mimba kama jinsi mnavyosema, mimba huwa haijifichi. Mimba ni kama pembe la ng'ombe, haijifichi. Kwa hiyo ipo siku mimba hii itakuwa na mtaiona, na kama sina mimba basi mtaona kama jinsi nilivyo sasa hivi, lakini si kuona kama ile video ya mara kwanza, video ambayo ilikuwa inarekodi kipindi nashuka kwenye ndege, ile ilikuwa ni koti tu, koti tu ilikuwa limetuna. Kwa hiyo sio kama mnavyosema nyinyi ni mimba. Jamani, hayo ni maneno ya Nandy. Nandy akisema kwamba jamani, mimi sina mimba kama jinsi mnavyosema, na kama kweli nina mimba kama jinsi mnavyosema, basi sawa, tusubiri hiyo miezi 9 ifike ili muone huyo mtoto ambaye nilombeba kipindi nyinyi mmemuona akiwa tumboni kwangu kama jinsi mnavyosema. Sasa hivi tumbo langu limekuwa kubwa. Mimi siwezi kuwazuia wanadamu msiseme, kwa sababu wanadamu kuongea ni kitu cha kawaida. Sisi binadamu tumeumbiwa midomo, kwa hiyo mimi siwezi kuwaziba Watanzania wote msiongee, kitu ambacho hakiwezekani. Ila tu mimi nachoomba kwa sasa hivi, jamani, acheni kunizungumzia kuhusu swala la ujauzito. Kwa hiyo acheni, fanya na mambo yenu na mfanye mambo mengine na mzungumzie mambo mengine. Hayo ni maneno.
Ya Nandy akiongea akiwaambia kwamba Tanzania jamani, acheni kunizungumzia bwana, mimba ni kitu cha kawaida kwa sababu yeye sio wa kwanza kushika mimba, na kama kweli ana mimba, mimba haifichiki, mimba ni kama pembe la ng'ombe. Kwa hiyo ipo siku itaonekana, itakuwa na atajulikana mjamzito na atazaa mtoto na mtamuona. Kwa hiyo acheni kumzungumzia vibaya. Bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Trend TZ na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Asante.